Tuliishia pale ambapo Bernard yuko na mwalimu wanafanya ya kwao. Tukirejea kwa upande wake Paul. Paul alikuwa zake darasani anajisomea. Bado mawazo hayajatoka kuhusu Faiza. Mambo Paul, alikuwa ni rafiki yake Faiza. Safi, niambie. Binti yule hakuongea kitu. Akampa kikaratasi kisha akamwambia, usifungue hadi niondoke. Binti aliondoka zake. Paul akakifungua. Alikutana na maneno machache yenye maana kubwa sana. I'm sorry Paul, nakupenda. Faiza. What? Paul alitoa macho kama bundi. Akatoka mbio kumwahi yule binti lakini hakumuona alikopita. Alirudi kwenye kiti chake akiwa haamini. Alihisi pengine yule msichana kaamua tu kumchezea akili. Paul hakukubali, akatoka darasani muda huo inaenda saa 2 hivi, akaanza kumsaka Faiza kwenye madarasa ya kidato cha tano. Alifika akamwona amekaa dirishani. Akasogea dirishani na kumuita kwa sauti ya chini, Faiza. Binti mrembo wa Kiarabu aligeuka na kumwangalia huku anatabasamu. Akamkonyeza Paul, hakuamini. Ni wewe umenitumia ujumbe? Aliuliza kwa sauti ya chini. Faiza akatingisha kichwa chake kwamba ni yeye. Paul alitabasamu na kutaka kupiga kelele. Faiza akamzuia. Basi Paul akalipiga busu juu ya kiganja chake na kumtumia mrembo. Faiza naye akarudisha kwa mahaba hayo hayo. Paul aliondoka huku anarukaruka balaa. Alikutana na mwalimu wake. Basi kwani alimuona? We Paul, we Paulo. Naam. Ina maana hunisikii na unapiga kelele usiku huu na wakati wenzako wanasoma. Da, mwalimu, nina furaha sana leo. Hebu niache kidogo. Unasemaje wewe? Mimi ni mwalimu wako. Mwalimu, utanichapa kesho, niache kidogo. Oyo. Furaha aliyokuwa nayo Paul ilikuwa sio ya kawaida. Hali aliyokuwa nayo hata kuelewa aliyekuwa anamuongelesha ni mwalimu au ni nani. Paul akapita na kwenda zake bwenini. Muda wote alikuwa anatabasamu tu na kuimba nyimbo za mahaba. Alitamani sana mshikaji wake angekuwepo ampe zile habari. Lakini mshikaji wake alikuwa anaenjoy na Madam Sara. Da, sipate picha. Ah, ndo siku nimempata huyu mtoto nyie nyie. Ah. Da. Paul aliwaza ngono tu muda ule. Kila akifikiria uzuri wa Faiza anajikuta amesimamisha mwenyewe. Tukirejea kwa kijana Bernard. Bernard alikuwa amewekwa chini. Madam amemkalia juu anajisevia mwenyewe, huku anasikilizia muhogo. Bernard alikuwa na sapoti kwa kuzipapasa chuchu za mwalimu na kiuno chake kilichochongeka vizuri. Ah, Bernard, Bena wewe. Ah, unanikula vizuri. Mechi ilikuwa tamu sababu wote walikuwa katikati ya hisia. Mawazo yao hayakuwa kwenye vikoba wala mikopo ya kausha damu. Baada ya kuvunja dafu zito, madam akabadilishiwa staili. Kazi isiyo na malipo ikaendelea. Bernard damu ilikuwa inamchemka haswa. Mume wangu. Naam. Si utanioa baba? Nitakuoa. Baby, kweli? Ah, jamani. Kweli. Haya, nakuja, nakuja baba. Haya, njoo. Tuje wote basi baby. Ah, nikupe nini? Utamu wa ngoma ucheze, sio kuangalia wenzako wanavyoyarudi. Bernard na Sara walikuwa katika dimbwi zito la mahaba. Wakati kama ule anaweza akakupa ahadi ambazo huwezi kutarajia. Ule ndio wakati ambao mtu anaweza kukupa kitu bila kutarajia akaja kujuta baadaye. Utamkolea, wote walijikuta wanajisikia kufika mwisho wa safari kwa pamoja. Dafu zilikutana katikati, basi utamu ukawa mwingi. Wakamaliza kwa pamoja na kujilaza kitandani. Nakupenda sana Bernard. Nakupenda pia Sara. Yaani unanipatia wewe tu. Hujui vile ambavyo mimi najisikia. Wakati wapo chumbani, ghafla mlango ukafunguliwa. Wote wakashtuka. Waliyemuona hawakuamini. Tukirejea kwa upande wa Beki Tatu. Beki Tatu alikuwa amezungukwa na wanaume wanne pamoja na Suma wanakuwa watano.
Suma alikuwa ameshapokea pesa kutoka kwa wale wanaume wengine. Mwana akashangaa, vidume vinavua nguo zao na kuanza kushika bakora zao. Suma, unaniuza. Tulia wewe, hizi pesa zako. Mi mhazini tu hapa. Maliza show nikupe. Sawa? Suma, mi sijiuzi. Suma, we Suma. Mwana aliita, lakini Suma aliondoka zake na kumwacha ndani na wanaume wanne. Jamani nyie wa kaka, mi siji. Hakumalizia kusema, akavutwa na kuwekwa sawa ili ajisalimishe. Basi, basi msinibake, nawapa mwenyewe. Hayo ndo maneno sasa. Sawa mchumba. Mwana alikumbuka tukio la kubakwa, akajikuta anakubali tu kufanya mapenzi na wale jamaa kiustaarabu. Taratibu vijana wakaanza kumshambulia. Huyo anashika kule, huyo anashuka kule. Mwisho wa kwanza akaingia akiwa amevaa kondomu yake. Taratibu please. Wakati kama ule alihitaji hisia, na hisia alizipata kutoka kwa mwanaume mmoja tu. Mwana akavuta hisia yuko napo. Hisia zake zikaja kwa kasi, kama rahisi kwake kupambana na wanaume wanne kwa mpigo. Haikuwa rahisi, kuna mida alichoka akafika mwisho. Hapo hata hisia hazikukubali tena. Akawa anasikia maumivu. Mpaka wanakuja kumwachilia alikuwa hoi. Wanaume wamepiga raundi 3 kila mtu. Raundi 12 hazikumwacha salama. Mwana alikuwa taaban. Hakujua hata wanaume wale waliondoka saa ngapi. Alikuja kushtuka asubuhi akiwa kitandani kwake. Ina maana nimelala sijaoga. Mwana aligundua ameamkia siku nyingine. Alijinyanyua kitandani huku anasikia maumivu makali ya mwili, hasa sehemu za nyonga. Alishtuka kuona pesa nyingi chini ya mto. Alizitoa na kukuta ni 680,000. Hivi huyu mama ana ajenda gani na mimi lakini? Mwana alipiga hesabu akagundua kwamba zile pesa ni kwa ajili ya wanaume wanne waliomuingilia, na maana hapo 150,000 kila mmoja na ile 80,000 aliyokusanya Suma. Mwana aliingia bafuni kuoga, akatoka kuangalia mazingira, akakuta hakuna mtu hata mmoja. Alirudi chumbani kwake, akakaa kitandani, akahesabu pesa zake, akajikuta na 1,500,000. Nitakufa humu ndani jamani. Wazo lilikuja ghafla. Mwana alikusanya kila kilicho cha kwake, aliamua kuondoka ndani ya ile nyumba. Aliweka kila kitu sawa, akamvizia mlinzi akiwa amezubaa, akabeba mizigo yake na kuondoka zake. Kituo kilikuwa ni kwa mama yake mdogo ambaye alimshangaa kweli kweli. Wewe vipi tena? Ah, mamdogo, mi hapana. Kuna nini? Mamdogo, mi sitaki tena kazi za ndani. Kama ni nyumbani we nirudishe tu. Sababu ni nini? Mwana, isije kuwa umeiba vitu vya watu huko, alafu mimi nikafungwa. Mamdogo, sijaiba mimi kitu cha mtu. Haya, hebu kaa hapa kwanza. Ujiandae na safari ya kurudi Singida, sawa? Sawa mamdogo. Mwana alikuwa tayari kwa lolote wakati ule. Hakuwa tayari kurudi kuwa mtumwa wa ngono kwenye lile jumba la Mama Suma. Siku ya kwanza ikapita, wala Mama Suma hakumtafuta. Wiki ikakata, akakaa kimya. Mwezi ukakata, kimya kikatawala. Mamdogo wake ni kama alikuwa anasikilizia kama kuna madai yoyote kutoka kwa Mama Suma. Ukimya ule ulimpa amani hata yeye. Mwisho akamwita binti yake. Mwana, abe, unataka kurudi nyumbani? Mamdogo, mi nataka nianze kazi ya uwakala. Tayari nimeshalipia laini zangu. Mbona hujaniambia sasa? Nilitaka kukwambia nikishakamilisha. Umeshapata sehemu ya kufanyia biashara? Bado. Haya, mi nitakutafutia. Sawa mama. Mwana alijibana kweli kweli. Hakutaka kabisa kujionyesha makucha yake kwa mama yake. Upwiru ulimkaba, lakini hakutaka kabisa umtawale. Alijikaza sana kuficha ile hali japo ilimtesa. Mama mdogo wake alimtafutia kijisehemu cha kufanyia biashara maeneo ya Temeke, Sudan. Mwana akawa na banda lake, akaanza biashara yake rasmi. Tukirejea kwa Bernard na Madam. Bernard na Madam walishikwa na bumbuazi. Aliyesimama mbele yao ni mwalimu mkuu wa shule. Dada, Sasa ndo nini kuja kwangu bila ruhusa? Kimya, tena kimya Sara. Usinivuruge. Dada, Sara, hujui maana ya kukaa kimya? Na wewe, vaa nguo zako, rudi shule haraka. Bernard aliogopa, akasimama. Sara akamrudisha kitandani. Akasimama na kumsogelea dada yake. Sara, nitakupiga na unanijua. Nipige, ila mpenzi wangu atarudi shule nikitaka mimi, sio ukitaka wewe. Wewe ni mpuzi, eh? Huyo mtoto wa watu, wazazi wake wanajua yuko shule. Sara, hebu acha uchizi. Kama ni uchizi nimeurithi kwako. Hayo mimi siyajui. Niko hapa kumchukua huyu mtoto arudi shule. Atarudi tu, ila sio sasa. Mwalimu mkuu hakutaka kukubali. Akaenda akataka kumshika mkono Bernard. Sara akaingilia kati. Wakaanza kubishana. Jamani, naondoka. Mwisho Bernard aliamua yaishe. Bernard, kaa hapo, hakuna kuondoka. Nimesema hivi, kama unaipenda shule, ondoka sasa hivi. Bernard aliamua kumsikiliza mwalimu mkuu wake. Akavaa nguo zake na kuondoka, huku Sara anamzuia lakini hakukubali. Bernard akaondoka huku ukabaki ugomvi mkubwa sana. Dada, unaingilia maisha yangu, hii sio sawa, alisema Sara huku analia. Sababu unataka kuharibu maisha ya huyu mtoto kama ulivyoharibu maisha ya Jonas. Dada, yes, utamchukua utamfanyisha ngono, kama haitoshi utamvutisha mibange yako, utampeleka klabu, utamnywesha pombe. Mwisho wa siku nini kitatokea? Yuko wapi Jonas sasa hivi? Mbona umemwacha ulivyoona amekuwa teja? Dada, mimi sijamfundisha Jonas kuvuta bangi. Mimi sivuti unga. Ulianza wewe kumvutisha bangi na pombe, akaenda mbele zaidi yako. Usingekuwa wewe, Jonas angekuwa anasomea kazi ya ndoto yake. Dada, mimi nampenda Bernard. Siwezi kukuruhusu, na ukimsogelea nitamfukuza shule. Dada, Sara alilia sana. Kumbe ana tabia zake chafuchafu. Anavuta bangi na ni mlevi, halafu anapenda ngono balaa. Ila ukimuona alivyo mrembo huwezi kuwaza kabisa. Bernard alifika shule usiku. Akakuta geti limefungwa. Aligonga, mlinzi akachungulia. Oh, kijana, umetoka kazini? Bernard hakujibu kitu. Geti likafunguliwa, akaingia na kupiga hatua kwenda zake bwenini. Hata mwenzio alikuwa kama wewe, lakini sasa hivi mwenzako ni teja. Maneno ya mlinzi aliyasikia, lakini hakutaka kuyafuatilia. Muda huo alikuwa anawaza tu msala wake na headmaster. Alifika bwenini akamkuta Paul hajalala. Alikuwa na tabasamu tu muda wote. Oya Bernard, vipi mtumbadi umerudi? Alisema Paul, lakini mshikaji wake akakaa kitandani bila kusema kitu. Akavuta pumzi nyingi na kuzishusha kwa nguvu. Mzee, nina habari njema, alisema Paul. Nina habari mbaya, alijibu Bernard. Paul akaishiwa pozi. Alikaa pembeni ya mshikaji wake. Oya, kuna nini? Ah, headmaster. Kafanyaje yule mama? Ah, kumbe Madam Sara ni mdogo wake. Kanikuta kwake. Hapa sielewi mzee. Naona kabisa kama naenda kufukuzwa shule mimi. We, kumbe ni ndugu. Ndio hivyo. Paul aliishiwa pozi. Hata habari za Faiza zikapotea. Alimhurumia mshikaji wake. Bernard akasimulia kila kitu kilivyotokea. Paul akampa moyo tu kuwa asiwaze, lakini hata yeye moyoni alihisi uoga mwingi. Jumatatu Bernard alikuwa darasani. Bado hakuwa sawa. Alitamani kujua hatima yake baada ya lile tukio. Kweli kama alivyohisi, aliitwa kwenye ofisi ya mwalimu mkuu. Kijana akaenda huku mapigo ya moyo yanamdunda. Alihisi anaenda kupewa barua ya kufukuzwa shule au kuita mzazi. Aliingia ofisi ya mwalimu mkuu akaketi kwenye kiti. Nani amekuambia ukae? Ndo nafanyaga hivyo kwenye ofisi za huyo kahaba mwenzio. Sorry madam, alisema akasimama. Usinisimamie tafadhali, piga magoti chini. Bernard alipiga magoti chini. Muda huo anawaza baba yake alivyo mkali. Unaitwa nani vile? Bernard, alijibu.
Madam alimwangalia kumaanisha jibu lile halijatosha. Naitwa Bernard madam. Acha dharau bwana. Unanifananisha mimi na yule mpuzi wako ambaye unamvua chupi? No madam. Kabla sijafanya maamuzi yangu, naomba ujielezee. Ulikuja shule kufanya nini? Nimekuja kusoma madam. Nahitaji kusoma. Okay. Sasa vipi nakukuta kule nje ya shule halafu uko na mwanamke? Alinitishia nikaogopa. Alikutishia ulifanya kosa gani? Nili sema ukweli wote hapa. La sivyo unajua nitafanya nini. Alinifumania na mwanafunzi. Nani? Grace. Anaitwa Grace madam. Kidato cha ngapi? Cha 5. Okay. Madam alitoka ofisini. Alivyorudi akarudi na wasichana watatu wa kidato cha 5. Haya, anayejua anahusika kivyovyote na huyu mpuuzi apige goti chini. Alifoka madam. Mapigo ya moyo yaliongezeka balaa. Kumbe headmaster alienda kumfuata Grace darasani. Akakuta Grace wako watatu. Ndio akawachukua wote akarudi nao ofisini. Bernard alimuona Grace, moyo ukalia pa. Hakutegemea kama mambo yangekuwa serious kiasi kile. Anayejijua na mahusiano na huyu apige magoti chini, alisema madam akiwa serious. Grace hakuwa na namna. Anajua tu ni yeye na wameshakulana. Taratibu akashusha goti lake chini. Haya, nyie wengine rudini darasani. Wengine waliondoka, madam akabaki na watu wake aliowataka. Kwa hiyo mlifanyana mkasikia raha wenyewe, alisema madam, lakini hawakujibu kitu. Maskini Grace alianza na kulia kabisa. Sasa nawafukuza shule ili mkafanyane vizuri huko mbele ya safari. Hapa shuleni nahitaji wanafunzi, sio makahaba. Madam, tusamee madam. Madam, haturudii. Walilia kama watoto. Muda huo madam wala hacheki, yuko bize anaandika kitu kama barua hivi. Bernard na Grace waliomba msamaha wakilia kama watoto. Okay, naweza nikawapa nafasi nyingine lakini kwa masharti. Asante sana madam, waliitikia kwa pamoja. Nataka muache tabia chafu. Nataka muwe mfano kwa wanafunzi wengine kuanzia leo. Sitaki kusikia mmehusika katika tabia yote ile isiyoruhusiwa hapa shuleni. Sawa madam, tunakuahidi hatutakosea tena. Mna uhakika? Ndiyo madam. Grace, nenda darasani. Asante sana madam. Grace aliondoka akabaki Bernard amepiga magoti. Kaa kwenye kiti. Bernard alikaa kwenye kiti akiwa haamini kama anasamehewa kweli. Bernard. Yes madam. Wewe bado kijana mdogo na najua kabisa una kipaji kikubwa sana cha mpira. Na ukitoa hicho, nadhani pia una ndoto zako katika maisha yako, si ndio? Kweli madam. Huyo Sara unayemuona hapa anafundisha. Unajua alipaswa kuwa wapi? Sijui madam. Huyo unayemuona ananizidi elimu. Ana degree 3 za elimu ya juu kabisa. Lakini unajua kwa nini yuko hapa? Hapana. Sababu ya tabia zake chafu. Sitaki upotee kama yeye. Naomba ufuate kilichokuleta hapa shuleni, unanielewa? Sawa madam. Niahidi hautatembea tena na mdogo wangu. Kumbuka sio kwa faida yake, ni ya kwako. Sawa madam, nakuahidi sintofanya hivyo. Okay, nenda darasani. Bernard aliamka akiwa haamini kama amesamehewa. Alitoka ofisini na kuelekea darasani. Mzee, vipi? Imekuwaje? Aliuliza Paul. Sitaki tena mahusiano. Mwanangu, mi sasa hivi nasoma. Nimesamehewa, sitaki tena ngono. Ah, labda sio bwana Bernard. Anyway, jana ulikuja na mawazo sana, nikashindwa kukupa habari njema. Kwa hiyo leo ngoja nikupe. Habari gani? Faiza amefanyaje? Amekubali yani. Mzee, tusome. We haya. Wewe acha zako bwana. Yaani kesi ndogo tu unaogopa. We subiri mimi niishi na mtoto wa Kiarabu. We okoka sawa eh?
Muda wa mapumziko ulifika, lakini Paul hakutoka. Alikuwa na ratiba yake binafsi muda ule. Akiwa anapiga msuli akashangaa kikombe cha chai kinatumwa mezani. Alivyoinua uso akamwona Faiza amesimama mbele yake. Paul alitabasamu, akasimama na kuvuta kiti ili mlimbwende akae. Nyie, Faiza ni mrembo mno. Watu wote waliokuwa darasani waligeuza shingo. Halafu yeye hana habari wala nini. Paul, hii hesabu haiko sawa, alisema Faiza baada ya kuona karatasi. Da, imenisumbua kweli yani. Hebu lete hapa. Faiza alichukua karatasi na kalamu akaanza kumwelekeza. Hapo Paul akagundua kwamba Faiza yuko vizuri kichwani. Walipiga hesabu wakaanza kupiga stori. Muda mwingi Paul alikuwa anamwangalia usoni binti yule alivyokuwa mrembo. Paul, aliita Faiza kwa sauti ya chini. Naam. Unanipenda? Nakupenda sana. Kweli unanipenda? Ya, kweli. Basi, nikuombe kitu. Kitu gani? Kama kweli unanihitaji, unatakiwa uwe na mimi tu. Nisiwahi kukuona na mtu hapa shuleni. Ah, hilo jambo dogo sana. Nihakikishie tu kwamba niko peke yangu. Una mashaka na mimi? Ndiyo, sababu ya yule jamaa yako yule. Yupi? Unamjua bana. Ndio maana nimekwambia uwe mwaminifu. Yule hatuna hata mwezi, lakini si mwaminifu. Nimeamua kumwacha. Na nilifurahi sana siku ile. Siku gani? Ulivyompiga chenga, akarusha ngumi. Acha zako bwana. Kweli, na siku ile ndio uliingia moyoni mwangu ghafla. Kumbe. Walipiga stori wakacheka, muda ukafika, Faiza akarudi darasani kwake na mahusiano yao yakawa yameanzia hapo. Walikutana mara nyingi, lakini Faiza alisisitiza wataonana baada ya muda wa shule na si vinginevyo. Kwa hiyo swala la kufanya mapenzi hasahau kabisa. Walikutana lakini hakuna kisi, hakuna romance, ni story tu. Bro, unaitwa na Madam Sara. Mwambie nakuja. Alikuwa ni Bernard. Alikutana na ushawishi mkubwa kutoka kwa Madam Sara ambaye hakutaka kukubali mahusiano yao yaishe. Kila mara alipokea wito, lakini hakwenda kuonana naye kabisa. Vikaanza vitisho kutoka kwake, lakini Bernard alisimamia msimamo wake kuwa hataki mahusiano na mwalimu. Kwa madamu aliweza, ila sasa kuna huyo Grace. Licha ya kukanywa ofisini, bado alibaki analilia penzi la Bernard. Bernard naye alishindwa kujizuia. Huyo Grace mwenyewe kaumbika, ana shepo kama amebeba la mwenzake. Mwisho wakaamua kujiiba, wakajiburudishe. Siku ya mahafali ya kidato cha nne. Ilikuwa ni lazima waagane siku ile yenye purukushani nyingi, maana Grace alikuwa anamaliza kidato cha nne. Bernard, mimi siwezi kuondoka hapa bila kupata penzi lako, alisema Grace. Muda huo wamejiiba, wamekutana chocho huku sherehe inaendelea. Hata mimi sikubali ji, huwezi kuondoka hivi hivi. Kwa hiyo tunafanyaje? Na kusikiliza wewe. Usinisikilize mimi bana, wewe ndo mwanaume Bernard. Naomba tukutane chooni kule. Jamani baby, unataka unifanyie chooni? Sasa unahisi tutafanyia wapi? Sema tu nimekumisi, ila kiukweli kabisa mimi sio wa kunilia chooni. Najua mpenzi wangu, lakini tutafanya nini sasa? Basi tangulia na kuja. Bernard alitangulia chooni kwa tahadhari. Muda huo watu wanaburudika na mziki kusherehekea wenzao kumaliza kidato cha nne. Alifika akakuta mazingira ni tulivu kabisa. Grace naye si muda akafika na kumkumbatia bibi wake. Baby, nimeshavua nguo ya ndani kabisa. Grace, acha kusudi basi. Kweli baby, nimekumisi sana. Waliingia ndani ya choo kimoja kufanya yao. Huko hakukuwa na subira wala mbwembwe nyingi. Grace alipandisha sketi yake juu na kuinama. Bernard akaja nyuma na kupachika bakora yake, sebene likaanza. Paul yeye alikuwa amejitia kifungoni. Faiza alikuwa mwanamke mwenye wivu kupindukia. Kwa hiyo hakumpa kabisa nafasi ya kuwa na demu mwingine kwenye sherehe Alimganda kama luba. Siku hiyo ilikuwa nzuri kwa Paul sababu alipata denda la binti mrembo wa Kiarabu kwa mara ya kwanza. Walijiiba walipopata upenyo, wakabadilishana mate kwa dakika kadhaa, kisha wakarudi kwenye sherehe. Nakupenda sana Paul. Nakupenda pia Faiza. Haijalishi nitakuwa wapi, nafanya nini, ila nakuahidi kwamba nitakupenda siku zote. Umekuwa mwaminifu kwangu na kuona mwanaume wa kipekee sana kwangu. Maneno yako yananiliza. Nakupenda. Paul na Faiza ni kama mfano wa ndege wafananao na kuruka pamoja. Ukiwaona lazima useme hawa watu wanapendana sana. Sherehe iliisha, wakarudi mabwenini. Cha ajabu hakumwona Bernard, lakini hakuwaza sana. Sababu ya uchovu akalala. Asubuhi mapema ikapigwa kengele ya dharura. Paul na wanafunzi wengine walikusanyika katika wito. Paul hakuamini baada ya kumkuta mshikaji wake Bernard amesimamishwa mbele na Grace. Kwa akili ya kawaida akajua tu pale kuna msala. Ni lazima kuna kosa wamefanya, na hakuhisi kingine bali ni ngono tu. Bernard na Grace walienjoy tendo wakiwa chooni. Nafsi zao zilishindwa kuvumilia. Ilikuwa ni lazima wapooze miili yao iliyochemka. Walikulana kwa nusu saa ndipo walau wakaridhika, japo walihisi wanahitaji zaidi, lakini mazingira hayakuwa ruhusu. Thank you baby, alisema Grace na kuachia tabasamu. Asante pia baby. Bernard, mimi naondoka ila naomba usinicheat. Usijali kuhusu hilo baby. Kweli honey? Yes, ondoa shaka. Grace aliweka sketi yake, Bernard naye akajiweka sawa. Wakatoka huku wameshikana mikono. Ili wametoka tu, walimkuta mwalimu mkuu wa shule amesimama pembeni, alikuwa anawasubiri. Mama yangu. Grace alishtuka akaanza kutetemeka sana. Mnashangaa nini sasa? Eh? Mimi sijataka kuwaingilia kwenye starehe zenu. Haya niambie Mr. Lavalava, una la kusema? Alimuuliza Bernard. Madam, nifuateni ofisini. Madam aliongea akaondoka. Basi kinyonge wakashika njia kwenda ofisini. Hakuna aliyemlaumu mwenzake. Waliongoza njia mpaka ofisini. Haya niambieni wapenda nao. Kwa hiyo ngono ndio imewaleta hapa shule, si ndio? Hapana madam. Halafu mlivyo wapuuzi, hamtumii hata kinga. Mkipata mimba au magonjwa ya zinaa, mnajiamini nini nyinyi? Mmepima wapi? Madam aliongea kama mzazi sasa. Aliwasema sana, kisha akawaahidi kwamba lazima wapate adhabu kali sana ili iwe fundisho kwa wengine. Sasa nawafungia humu ofisini mpaka asubuhi. Mpeane vya kutosha. Si mnapendana nyinyi eh? Hadi mnageuza choo kuwa gesti. Haya, nawapa ofisi yangu. Sawa wazinzi? Madam alikuwa serious. Hakutaka kusikia lolote. Akawafungia Bernard na Grace na kuondoka zake. Asubuhi aliwafungulia na kuwapeleka paredi. Kengele ya dharura ikagongwa, shule nzima ikakusanyika. Paul alishtuka sana kumwona mshikaji wake. Akakumbuka alisema hatufanya tena uzinzi shuleni. Sasa imekuwaje amekamatwa? Alijiuliza maswali mengi sana. Jamani, nimewaita hapa kuwakumbusha kilichowatoa nyumbani kuja hapa. Naona mmeanza kusahau majukumu yenu eh? Mmekuja hapa kusoma na sio kufanya uzinzi na uhuni. Hawa mnaowaona hapa nimewakamata mwenyewe, wanafanya mapenzi chooni. Sasa nitatoa adhabu kali ili iwe fundisho kwa watu wote wenye mawazo ya kugeuza shule hii kuwa shamba la ngono. Mnanielewa? Mwalimu mkuu aliongea sana kwa ukali. Madam Sara alimhurumia bibi wake, lakini hakuwa na la kumsaidia. Kwanza Bernard hamtaki tena. Adhabu ilipita. Vijana wakatiwa bakora za maana. Walimu wote walichapa kasoro Madam Sara. Baada ya hapo akarudishwa ofisini. Kitu hawakujua ni kuwa wazazi wao waliitwa pia. Grace akamwona mama yake. Bernard naye akamwona baba yake, ambaye alipofika tu bila kuuliza alimtia makofi kama mvua.
Bernard alipigwa sana na baba yake mpaka walimu wakaingilia kati. Grace alilia sana, lakini kwake ilikuwa tofauti. Mama yake alimkanya na wakaongea yakaisha, akarudishwa darasani. Baba Bernard hakutaka kusikia chochote. Aliomba kuondoka na mwanaye tu. Walimu hawakuwa na pingamizi. Yeye ndio mzazi, kwa hiyo ana haki zote za mwanaye. Bernard akaondoka na baba yake wakarudi Dar es Salaam. Huko mipango ilifanyika haraka. Bernard akatafutiwa shule Afrika Kusini. Hakuamini kama baba yake amekuwa serious namna ile. Kijana mpaka anaondoka anakwea pipa, haamini kama kweli anaiacha Tanzania. Po sasa aliona kumbe shule ile haina masiara. Akaongeza tahadhari na hakuruhusu tena upwiru mtawale. Aliendelea na mahusiano na Faidha, lakini sio mahusiano ya kuseksi wala kugusana. Walipiga story tu, wakikutana na kusaidiana kimasomo na mambo mengine. Mpaka siku wanafunga shule ndipo akaamua sasa kwenda kufungua na rasmi ukurasa wao wa mapenzi. Tayari walikuwa wameshakubaliana kuwa watakutana sehemu. Kwao na Faidha ni Dar pia. Kwa hiyo walisafiri pamoja kutoka Arusha. Taarifa zilikuwa zimeshafika kwao kwamba wamesafiri kuja Dar. Kwa hiyo hawakuwa na la kudanganya, ili japo walale sehemu moja. Walipofika tu Dar, wakaingia gesti walao kwa lisali moja au mawili ndio waende nyumbani. Walipata gesti iliyo mafichoni maeneo ya Kimara Suka. Hapo wakaweka kambi. Binti Faidha alikuwa na aibu. Hakuweza kumtazama Po usoni, sababu alijua kinachoenda kutokea muda si mrefu. Po naye alikuwa haamini kama kweli yuko na binti mrembo Faidha chumbani. Baby. Po aliita, lakini Faidha hakuitika. Po alijiongeza, akamshika Faidha na kumlaza kitandani. Upwiru aliokuwa nao ulikuwa sio wa nchi hii. Bakora ilikuwa imekaza haswa. Taratibu akapenyeza mkono na kuishika paja jeupe laini la mrembo Faidha. Taratibu akalipapasa. Muda huo Faidha ameyafumba macho yake, hataki kabisa kuona yanayoendelea. Po akampa ulimi binti akaupokea. Wakaanza kubadilishana mate taratibu. Hapo ndipo Faidha akaingia kwenye hisia rasmi. Miguno yake ilimaanisha anahamasika pia na kile ambacho Po anafanya. Basi kijana akaongeza ufundi, akawa mtukutu zaidi. Akapenyeza mkono na kushika chupi ya Faidha, akampapasa kwa juu na kumfanya atoe sauti nzuri za mahaba. Po. Ah. Faidha alianza kutafuta mjegele ulipo. Akapenyeza mkono ili aushike. Alipoupata akaingiza mkono na kutoa nje, akaanza kuuchua taratibu na mikono yake milaini. Tukirejea upande wa Mwanahawa. Mwanahawa alianza vizuri na kazi yake ya uwakala. Akawa anapata tu pesa vizuri. Mambo yalibadilika ghafla pale mama mdogo wake alipoanza kuugua. Shughuli zote zikasimama. Mwana akaanza kutumia pesa zake kumtibia na matumizi ya nyumbani. Kipato kikazidiwa na matumizi. Na mbaya zaidi ni yeye alipaswa kumhudumia nyumbani. Hapo ndipo ukaja ule msemo wa ng'ombe wa maskini hazai. Mwana akafunga biashara na mtaji ukaishia hapo. Hali ikawa ngumu zaidi. Mwana akaanza kutafuta kazi ili ahudumie familia, maana mama mdogo wake hakuwa na mume. Wakati anafanya biashara ya M-Pesa, kuna mdada alizoea naye, wakajikuta wamekuwa marafiki. Yule dada alikuwa kila siku asubuhi anaenda kuweka pesa kwake, kuanzia 100,000 na kwenda mbele. Alikuwa mdada mrembo tu, lakini hamfikii yeye kwa sura na shepu. Basi alipokuwa anakwama, akawa anamuomba msaada yule dada anamsaidia. Mwisho yule dada akaamua kumfungukia. Shoga, mbona unateseka na shepu unalo kubwa tu? Alisema yule dada. Unamaanisha nini? Shoga, mimi nakushangaa sana. Unajua na kuangaliaga sana. Yaani kweli wewe hilo umbo, mtu akusumbuka kupata pesa kweli? Sana zipata wapi? Wacha nikwambie ukweli. Si unaniona mimi? Sasa nakupa siri. Mimi mwenzako najiuza shoga yangu. Eh? Sasa unashangaa nini? Unadhani zile pesa mimi nawekaga kwako natoaga wapi? Kazini shoga yangu. Nikitenga sikosi laki, kuanzia 200,000 kwenda juu. Nikikosa sana basi 70,000. Kwa hiyo unajiuza?
Hilo sio swali. Kwa hiyo kama uko tayari we sema. Na ulivyo na shepu shoga yangu, mbona pambe? Mwana kusikia pesa akawaza, kisha akawazua. Jibu alilolipata ni moja tu, nipeleke shoga yangu. Hayo ndo maneno sasa. Jiandae leo leo. Sema sasa usiniibie madanga yangu na shepu lako hilo. Mwana anapenda njia fupi. Pia akakumbuka alishawahi kutoa utamu bure bila faida yoyote. Sasa anashindaje kutoa utamu ili apate pesa na maisha ni magumu. Mwana alijiandaa saa 2 kwenda saa 3 usiku akaondoka na shoga yake mpaka Sinza. Hiyo ndio desturi ya makahaba. Hawajiuzi sehemu inayojulikana. Mwana aliingia viwanja vya Sinza akawa amevaa kimini kilichomkaa na kilichoacha mapaja yake wazi. Bila kusahau juu alivaa topo iliyoacha kitovu nje. Shoga yake akamtambulisha kwa makahaba wengine. Walimpokea na kumpa masharti yao. Shoga, hapa hakuna kwenda na bwana nyumbani kwake. Watakubaka huko wakuue. Kakupenda, gesti zetu zipo, hataki mwache aende zake. Kingine shoga yangu, pesa kwanza. Umefika chumbani, omba chako ndo uvue nguo yako ya ndani. Usikawie chumbani shoga yangu, sio mumeo yule. Kama nyege ziko mbali, bana mapaja, aongeze pesa. Kumbuka kiko chumba mwingine nasubiria kukitumia pia. Cha kuzingatia kingine, ukimwi upo. Sasa wewe nenda pekupeku. Kula nyama tukuzike kesho. Mwana alipewa somo, ndiyo akajipanga na wenzake kusubiri madanga. Haikumchukua hata dakika 10, tayari Mwana akapata mteja wake wa kwanza. Hakutaka kuonyesha kabisa kama ni mgeni. Alikuwa jasiri haswa, na hisi ni sababu ya maisha aliyopitia. Sister vipi? Fresh baby, twende basi tukadu. Shingapi? 15 tu baby, short time. Nipunguzie bana. Si unaona mwenyewe, eh? Mali grade 1 hii, una shingapi? Fanya 10,000. Twende. Mwana aliondoka na mteja wa kwanza. Hata shoga yake alishangaa jinsi Mwana alivyojasiri. Akaishia kutabasamu tu, maana yeye ilimchukua miezi 3 kuzoea ile kazi. Mwana alifika chumbani kama kawaida, akavua kimini chake na kuvaa chupi. Alimringishia kwanza jamaa akapagawa. Nipe changu baby, tufanye kazi. Kijana kuona shepu alipagawa haswa. Akatoa pesa akampa Mwana. Mwana akachukua kondom, akaipasua, akamshika jamaa akasimamisha. Kisha akamvalisha, mechi ikaanza. Nikupe staili gani? Inama baby. Mwana hakuwa na neno. Aliinama, basi jamaa akaupachika mjedele wake. Dakika 2 tu zilimtosha kumwaga wazungu. Mwana akatabasamu tu. Aliingia bafuni kujisafisha harufu ya kondomu. Kisha akaanza kuvaa nguo zake. Tuendelee. Kijana alitaka kuendelea. Hilo bao la pili sasa utanipa shilingi 20,000, maana najua utachelewa, alisema Mwana huku anavua nguo yake ya ndani. Poa, ila naomba unitolee chuchu basi ninyonye. Ukinipandisha nyege halafu ukaniacha na kupiga. Tukirejea upande wa Po. Po alikuwa na binti wa Kiarabu chumbani. Taratibu akamsaula nguo zake na kubaki watupu. Kijana akauona urembo wa Faidha mwenyewe. Faidha hakuwa na haba na Faidha naye hakuwa haba. Aliyaweza mambo. Misuguano ya hapa na pale ikawalegeza. Po akazifakamia chuchukonzi za mrembo Faidha. Baby, ah. Kijana akajikuta fundi haswa. Akashuka kituvuni na kushusha ulimi wake hapo. Faidha alijikunja kwa raha alizozipata. Kituo cha mwisho ilikuwa Ikulu. Hapo Po akashusha ulimi taratibu na kuzilamba shavu mbili kabla hajashuka kisimani. Po, ah, mama yangu mimi. Utamu aliousikia Faidha akaanza kukatia ulimi wa Po. Baby, nasikia raha tamu. Po alikomaa haswa. Ilikuwa ni lazima aonyeshe ufundi ili kumteka binti yule wa Kiarabu. Faidha alikuwa huyo amelegezwa kila kiungo. Po akavua nguo zake muda huo na kuingia katikati ya mapaja. Akaushika mshedele wake na kuusugua juu ya mashavu. Faidha akaanza kumvuta aingize.
Muda huo kijana anamringishia tu. Baby, weka, unanitesa. Po aliweka taratibu bakora yake, ikakutana na utelezi uliofanya upenye bila shida. Oh baby, tamu. Show ilianza taratibu, viungo vikaanza kuzunguka taratibu bila pupa. Faiza akaomba ulimi, alipenda sana kufanya huku akiwa na nyanyamate. Hapo ndipo utamkamata kihisia kwa urahisi zaidi. Baby, come. Come baby. Kijana wa kidato cha pili na binti wa kidato cha tano walikuwa wanapeana utamu. Mechi ilikuwa kali sana. Saa zima ilitosha kuacha wepesi kila mmoja. Akashuka na kukaa pembeni. Po alishusha dafu mbili, huku Faiza akivunja dafu zake tatu za moto. Po, nimeenjoy sana. Mi pia mke wangu. Po, utanioa? Yeah, why not? Lakini dini zetu ni tofauti. Nitabadili mimi. Kaongo wewe. Walipiga stori zao za kitoto, maana vijana wanaanza kuwaza ndoa. Sijui wanahisi mapenzi ni rahisi kiasi hicho au vipi. Waliagana kila mmoja akashika njia yake. Faiza alielekea Mbezi Beach huku Po akielekea zake Tandika. Faiza alimpa Po namba ya simu, basi wakawa wanawasiliana mara kwa mara. Wakapata nafasi ya kukutana na kubanjuka kama mara mbili hivi kabla ya kurudi tena shuleni. Walirudi shuleni baada ya likizo kuisha. Faiza ndiye alitangulia kama siku moja hivi, kisha ndio Po akaingia. Kwa kuwa hawakuwa na simu tena, ilikuwa lazima watafutane ndio wasalimiane. Po akiwa hana hili wala lile, akapokea ujumbe kutoka kwa shoga yake Faiza. Alitabasamu akiamini utakuwa ujumbe mzuri. Kijana akaufungua. Alikutana na maandishi machache tu. Po, sijaona siku zangu, nahisi nina mimba. What? Po alichanganyikiwa. Mimba kwa mwanafunzi anajua maana yake nini. Halafu mwanafunzi mwenyewe Mwarabu na kwao pesa ipo. Alitamani kupata mtu amshirikishe msala ule, lakini ndio hivyo tena, Bernard hayuko tena shuleni, yuko busy Afrika Kusini. Kijasho kilimtoka. Po akashindwa kuelewa cha kufanya. Akafanya juu chini na kukutana na Faiza. Faiza, uko serious una mimba? Sielewi baby. Sasa tunafanyaje? Tupime. Walifanya jitihada zote, kipimo kikapatikana. Faiza akapima, wakawa wanasubiri majibu. Presha ilikuwa juu sana. Majibu yalitoka. Faiza na Po wakatumbua macho. Tabasamu lililowatoka sio la kitoto. Hawakuamini macho yao. Baby, sina mimba. Ona sasa, uitaka kuniua unajua. Sasa mbona nimechelewa kuingia period jamani? Inatokeaga bana, kwani wewe hujasoma? Eh? Si kidato cha tano wewe, hujasoma kweli? Nisingewaza hivyo sababu haijawahi kunitokea. Halafu imetoka na wewe unajifanya fundi. Unamwagia ndani tu, muangalie kwanza. Usicheke Po, mimi sitaki tena. Na ikitokea baba, bora tutumie kondom tu, mimi naogopa kweli yani. Sawa bibi, tutatumia kondom. Kitendo kile kilichotokea lilikuwa ni kama alarm kichwani kwa Po. Hakutaka tena mambo ya kipuuzi. Akawa mtu wa mazoezi sana na kusoma sana. Changamoto alizipata nyingi sababu alipoondoka Bernard yeye ndio akabaki star kwenye soka. Usumbufu kutoka kwa wadada ulikuwa mwingi, lakini alisimamia misimamo yake. Alikuwa na mahusiano na Faiza tu. Wao wakaanza kuweka malengo eti nyie nyie. Tukirejea upande wa Mwana, biashara ilimnogea mwali. Biashara ya kuvua nguo ya ndani kujipatia kipato. Pesa ikaingia haswa kila kukicha. Mwana akajiuliza, nilikuwa wapi? Mbona ni kama nimechelewa? Basi Mwana akaanza kupata madanga ya maana. Ukiacha kujipanga barabarani, akawa na wateja zake wa private. Hao ni wale maPDG unakutana nao kwenye hoteli kubwa kubwa, wanampa dau la maana. Pesa zilimzuzua Mwana Hawa. Watu wazito akaanza kuwaamini kwa pesa. Kila alipodai wavae kondom wakamwagia pesa. Ujasiri wake ukamezwa na pesa. Akalegeza misimamo. Sasa ikawa ukitaka kuseksi naye bila kuvaa kondom unaongeza dau. Binti akatumika haswa.
Alijiingiza kwenye michezo mikubwa iliyohitaji pesa kila siku. Mwana pesa akazipata kweli, lakini mwisho wake nini? Mimba. Mimba akazitoa kana kwamba anakunywa maji vile. Kila ikiingia inatolewa. Anaendelea kupiga pesa kwa duka lisilo na kodi. Unaweza kushindana na Mungu wewe? Mungu akiamua jambo lake, unaweza kumpinga? La hasha. Hakuna anayeweza kushindana na Mungu. Unajua nini kilitokea? Mwana alipata mimba. Halafu yeye si ni mjanja bana. Basi kilichotokea, akapata mimba halafu akawa anaingia periodi kama kawaida. Kipindi hicho akanenepa kiasi. Basi akawa anahisi kitambi cha unene tu. Akawa anabagua chakula, lakini hakuwa na mashaka sababu alikuwa anaingia periodi kama kawaida. Amekuja kushtuka ana mimba ikiwa na miezi 5. Mwana alichanganyikiwa. Hapo periodi hakuingia tena. Sasa Mungu akasema toa na hiyo. Wewe si fundi, toa uone. Alizunguka kwa madaktari lakini hakuna aliyemshauri kutoa mimba kubwa kiasi kile. Mwana alijaribu kutoa lakini akaishia kuumwa nusu afe. Mimba haikutoka. Ni hapo alinyanyua mikono juu mwenyewe. Akajipeleka kliniki, alipimwa ili aanze kliniki. Hapo ndipo alikutana na habari mbaya zaidi. Mwana alikuwa ameathirika na ugonjwa hatari wa ukimwi. Alilia sana siku ile. Alijikuta anajichukia, lakini hakuwa na wa kumlaumu. Alitaka pesa za njia fupi, akazipata. Lakini zikaja na mimba na ukimwi juu. Mimba ya baba asiyejulikana. Ilimuuma sana. Mwana akaichukia sana Dar es Salaam. Pesa alikuwa nazo kama milioni 30 na kitu. Alikusanya kila kilicho chake. Maamuzi aliyoyachukua ni kurudi zake Singida. Mwana alijipakia kwenye basi akiwa na nguo zake tu. Vitu vyake vyote vya thamani aliuza. Akiwa njiani aliikumbuka siku anaenda Dar. Alikuwa amekaa siti ya dirishani kama siku ile. Alikuwa mzima wa afya, lakini sasa anarudi kwao akiwa na mimba na ukimwi juu. Machozi yalikuwa yanamtoka kama maji. Alikuwa na uchungu sana. Atamlaumu nani? Alitafuta wa kumlaumu akakosa. Akakubali kuzipokea lawama zote mwenyewe. Ninastahili haya na ninayapokea. Tukirejea upande wa Po. Po alihamishia hisia zake kwenye masomo na soka. Shule ikamtegemea. Akaanza kuwa maarufu katika soka kwa mkoa mzima wa Mwanza. Kipaji chake kikawavutia wazungu wenye akademi yao Ufaransa. Walimuona kwenye mashindano ya Umisenta. Po alikiwasha haswa. Pasi zake, chenga za maudhui na magoli ya kila aina. Po alikuwa na kila kitu cha kumfanya kuitwa mchezaji hodari. Wazungu wakamfuata na kuongea naye. Wakati huo timu ya taifa ya vijana ilikuwa inamtaka ajiunge na wenzake, lakini wazungu wakaweka nguvu kubwa ya ushawishi. Wazazi wake wakawekwa chini na kulishwa maneno matamu. Pesa ikaongea. Milioni 300 ikaingizwa kwenye akaunti ya baba Po. Wakati huo Po kamaliza kidato cha 4, bibi wake Faidha alikuwa amemaliza kidato cha 6. Yuko zake Marekani kwa dada yake mkubwa. Mawasiliano yakawa yamepungua sana. Po akachukuliwa na kupelekwa Ufaransa. Alikutana na bonge moja la akademi la kisasa. Akakaribishwa vizuri kwa ukarimu mkubwa sana. Kipaji chake kikubwa kikawafanya wazungu wamtetemekee. Tayari walishatumiwa video zake, wakawa wanatamani kumuona akicheza. Siku anapelekwa uwanjani kuungana na wenzake, hakuamini macho yake. Po, Bernard. Vijana walikutana tena, kumbe Bernard naye alikiwasha South, akachukuliwa na wazungu. Walikumbatiana kwa furaha sana. Mzee baba vipi? Ah, na wewe vipi huku? Wanaume walikutana. Basi kocha akawauliza mmeshawahi kucheza pamoja? Wakasema ndio. Wakapangwa zile namba. Po akapewa 9, halafu Bernard 10. Kilichotokea hapo ni mafuriko. Po alizidi utamu. Bernard alizidisha mara mbili ya alivyokuwa. Watu walioga magoli ya kutosha. Bernard akafunga mabao 3 na kutoa pasi kwa Po 3 zilizozaa magoli. Po naye alitoa pasi zote 3 kwa Bernard, halafu yeye si unamjua kwenye mabao bwana. Oh, akafunga bao jumla 4. Wazungu walipagawa na kiwango cha makinda wale wawili. Wakaziona pesa nyingi sana zinakuja. Po na Bernard walileta kitu kipya kabisa. Walikuwa na balaa kubwa wakicheza pamoja.
Wakapewa programu maalum ya kuwaendeleza zaidi. Wakanolewa haswa, huku pia wakiendelea na elimu kama kawaida. Hapo ndipo wazungu wakaja na hoja nyingine. Waliwataka wabadilishe uraia, hapo ikawa ngumu kwao. Ikabidi wazungu warudi kwa wazazi wao. Wazazi wakapewa pesa za kutosha, basi maamuzi yakabaki kwa vijana wawili, kuukana uraia wa kwao na kuchukua uraia wa Ufaransa. Tukirejea kwa Mwana Hawa, alirudi kwao Singida. Bahati nzuri alikuwa ameshajenga kwao nyumba nzuri tu. Akafungua biashara zake huku anaendelea kula dozi kama kawaida. Mimba ilimchakaza sana. Maex wake wa Singida wakataka kupasha viporo. Aliwakatalia kabisa, hakutaka kuwapa virusi. Hatimaye Mwana akajifungua salama mwanaye ambaye hakutakiwa kumnyonyesha. Mtoto alitoka mzima bila virusi kwa msaada wa madaktari. Mwana akaanza kulea mwanaye. Mwaka mzima wa kulea na wa pili ukapita. Mtoto wake akamuita Salim. Hapo Mwana akaanza kuwa mwana tena. Umbo lake likarudi kwa kasi. Shepu likawa zuri kuliko hata mwanzoni. Alikuwa na biashara zake anafanya. Hapo ndipo shetani akamvaa rasmi. Mwana akaimisi Dar es Salaam. Akamisi kula tena bata, akiangalia shepu lake. Kuna roho ya kishetani ilimvaa. Akajikuta anatamani kuua. Kuua wanaume wenye tamaa. Wanaume waliosababisha yeye asimnyonyeshe mwanaye. Mama, mimi narudi Dar. Mama Salim, lakini mwanao bado mdogo. Mama, we baki naye. Biashara zipo zitawasaidia. Mimi wacha nikapambane huko. Mwanangu, lakini unajua hali yako ya kiafya. Sasa unaenda huko kufanya nini jamani? Mama, huko kuna kazi nyingi sana za kufanya. Hakuna aliyeweza kumzuia. Kilikuwa ni kisasi cha ngono. Mwana alidhamiria kurudi mjini kujiuza ili aweze kuwaambukiza na wengine virusi. Utaratibu ukafanyika, Mwana akapanda basi na kuanza safari kurejea Dar es Salaam. Moyoni akiwa na uchungu mwingi sana, chuki dhidi ya wanaume wenye tamaa. Na kuja kukumaliza Dar es Salaam, alisema kisha akatabasamu. Mwana akaanza kuhesabu miti inavyorudi nyuma. Akaichukulia kama ishara ya watu wanaoenda kuangamiza mjini Dar es Salaam. Tukirejea upande wa Paul na Bernard, nyota iliwaka. Haswa timu ya PSG ikapata habari dhidi ya vijana wale wawili wenye vipaji. Hawakuchelewa, wakatuma maskauti wao bila kupepesa macho, wakaona kabisa humu yaliyomo yamo. PSG ikatuma ofa yake katika akademi ile ikiwahitaji wachezaji wote wawili. Akademi ikaomba bilioni 10. Haikuwa shida, watu wakakaa mezani, makubaliano yakafanyika. Bernard na Paul wakajiunga na timu ya vijana ya PSG. Wakaanza kukiwasha huko ili wapate nafasi ya kucheza timu kubwa. Wakiwa timu ya vijana, Tanzania ikatuma maombi ya kuwahitaji wachezaji hao wawili, lakini vijana walikataa kujiunga na timu ya taifa. Walikataa sababu walihitaji muda zaidi wa kupambana kuingia kwenye kikosi cha watu wazima. Je, nini kitaendelea?